Tumewakaribisha tena nyote katika studio ya Nur TV hapa nchini Marekani, na nyinyi wote tumewatakia neema ya Yesu Kristo na amani ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba uwe pamoja na ninyi nyote mahali mulipo. Acha tuombe Mungu. Baba Mungu, tumekushukuru, tumesema asante. Tumeamuka salama na wengine wameshinda salama na wengine wamelala salama. Baba, sifa na heshima zikurudilie wewe. Tunakushukuru sana kwa upendo huu na kwa rehema zako nyingi hizi. Ewe Mungu Mfalme, kumbuka roho za watu hawa ambao watasikiliza mafundisho haya na kuyaweka ndani ya roho zao na kubadilisha maisha yao. Amina. Na wasalimu nyote mjina la Yesu Kristo. Pokea salamu hizi mahali pote mulipo. Watumishi wa Mungu, kila mahali mulipo, mpokee salamu hizi. Sikilize sana kwa makini yale yaliyoandikwa katika maandiko matakatifu yanadumu milele, sababu ni neno la Mungu. Neno la Mungu linadumu milele. Neno la Mungu ni neno la uzima. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 12. Inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Nitarudilia tena. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Ni neno ambalo kila mtu anasikia, anasikiliza, hakuna tafsiri ndani. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, na yeye anayemfuata haende gizani kamwe, na tena atakuwa na nuru ya uzima. Amfuataye Yesu haendi ndani ya giza kamwe, na tena atakuwa na nuru ya uzima. Tunapozungumza juu ya nuru, na wale ambao wataelewa hii Kiswahili, ni mwangaza yanaangazia ulimwengu, yanaangazia ulimwengu, na wale wote wanamfuata wanakaa ndani ya hiyo mwangaza yake, na tena watakuwa pia na ingine mwangaza ya uzima. Ni kusema hiyo nuru unakaa ndani yao. Kusema nini? Ni kusema wale ambao wanamfuata Yesu Kristo hawatembei ndani ya giza. Na tunaposema juu ya nuru na juu ya giza, hapo kuna vitu viwili. Kuna utakatifu na kuna dhambi. Wanaotembea katika nuru ni watakatifu, ni wale ambao wanatembea na Yesu usiku na mchana, ni wale ambao wamekubali Yesu kama Bwana Mwokozi wao, wanafuata amri zake, wanafuata sheria zake, wanaenenda kufuatana mapenzi yake. Yale Yesu anataka ndio wanafanya, si yale wao wenyewe wanataka. Hawa ndio wanatembea katika nuru, na wale wanaotembea katika giza ni wale ambao wanafanya yale yote baba yao Ibilisi anawaelezea kufanya, nao wanaifanya na wanatembea na yeye. Sasa kama sisi wana wa Mungu, sisi tunaambiwa kwamba Yesu ni nuru ya ulimwengu, na amfuataye hatembee katika giza tena. Na kitu Yesu anafanya pale, anamupa na nuru ya uzima. Ni kusema nini? Wewe unatembea katika nuru wakati wote. Mbele niendelee sana, nataka niwaambie ujumbe hii ambao nilipewa juu yenu nyinyi wachawi. Wachawi wote mnaokuwa katika misikiti, wachawi wote mnaokuwa kanisani, ndani ya maeklezia, ndani ya madhehebu mbalimbali, hii ujumbe muipokee. Ujumbe hii ni yenu nyinyi wachawi wote mnaokuwa katika nchi mbalimbali, kwa lugha mbalimbali, kwa taifa mbalimbali, kwa kabila mbalimbali. Umepokea huu ujumbe leo ya kwamba Yesu ni nuru ya uzima. Yesu ni nuru ya ulimwengu, na anayetembea ndani yake hatembee katika giza. Ninyi wachawi mnaojigeuza na kujiita watumishi wa Mungu, mpokee ujumbe leo ya kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Anayekaa ndani yake hatembee ndani ya giza, na huyu anapewa nuru ya uzima. Hivyo ndivyo Yesu alisema. Kwa sababu alisema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Jihadharini sana, ujumbe huu unafika kwenu. Wale ambao wataupokea waupokee na wabadilishwe na wasaidiwe, waokolewe. Usiangalie miaka umemaliza ukiwadanganya watu. Wanaokuwa ndani ya nuru hii hawatembei ndani ya giza tena, sababu wako na nuru ya uzima. Sasa ni kusema anayekuwa ndani ya nuru hii, anamfuata Yesu, hafanyi tena dhambi. Nitarudilia tena, hafanyi tena dhambi. Na kuna wale ambao wanafikiria dhambi ni kuua, dhambi ni kuzini, kupigana. Haiko hiyo tu ndio dhambi. Dhambi ni nyingi. Dhambi si ulevi tu, uasherati sio dhambi, si hiyo tu. Hata uongo ni dhambi, hata kusengenya ni dhambi. Yeyote anayekuwa na hizo tabia za kusengenya watu anatembea ndani ya giza bado, bado anatembea ndani ya giza. Ndio sababu unasema ujumbe huu uwafikie nyinyi wote mnaotumia uchawi kuwadanganya watu, kwa njia mbalimbali. Ujumbe huu ni wenu. Hakuna jina lingine tulilopewa duniani humu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Yaani hili jina tu ndio linaweza kukufanya wewe upate uzima wa milele na ukae ndani ya nuru. Asiyekuwa ndani ya Yesu Kristo hawezi kaa ndani ya nuru. Mnifuate mzuri. Asiyekuwa ndani ya Yesu Kristo hawezi kukaa ndani ya nuru. Basi sitazungumza mengi juu ya haya. Yeyote anayejua kwamba anatembea ndani ya giza, haijalishi ni giza gani yote ile, yeyote anayetembea ndani ya giza, anayefanya dhambi za siri, anayesengenyana, anayeishi maisha ya dhambi, anayefanya uchawi na ushirikina, ni wakati wenu wa kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wenu, ili mumfuate, kwa sababu yeye ndiye nuru ya ulimwengu, ili na yeye pia aweze kuwapatia uzima wa milele, na hii nuru mkae nayo milele, kwa sababu hii nuru wanaomfuata wana nuru hii ya uzima. Angalisho sana, msipuuzie sana ujumbe huu, kwa sababu ni ujumbe ambao umetumwa kwenu, na msipopokea madhara yake ni Mungu mwenyewe anajua, kwa sababu ndiye anajua mioyo ya watu wote. Unaweza jificha sana wanadamu, lakini Mungu anakujua jinsi ulivyo. Mungu anakujua sana sana katika giza na katika nuru, yeye anakuona mahali pote unapita, unaonekana. Kwa sababu ya hayo, yeyote yule ambaye anajua kwamba anatembea bado ndani ya giza, kwa njia yeyote ile, kwa hali yeyote ile, kwa gisi yeyote ile, kitu namwomba aseme maneno haya, arudilie maombi haya. Bwana wetu Yesu Kristo, nimesikia kwamba wewe ndiye nuru ya ulimwengu, na anayekufuata anakaa ndani ya nuru, hatembee ndani ya giza tena, na huyu mtu anapata nuru ya uzima. Bwana wetu Yesu Kristo, na mimi nimekufuata leo, nimekataa uchawi wangu, nimekataa wizi, nimekataa uongo, nimekataa dhambi za siri, nimekataa usherati, nimekataa pombe, nimekataa kuvuta bangi, nimekataa madawa ya kulevya, nimekataa kila aina yote ya dhambi kwa maisha yangu. Unipokee nami nitembee ndani ya nuru hii, na mimi niwe na nuru ya uzima, ili wakati utakapokuja usiniache. Acha niwaombe na mimi Baba, wote ambao wamekubali neno hili, wale ambao wamekubali ujumbe huu, nawaombea wakubali na watakase, wafunguliwe kwa vifungo vyao vyote, magonjwa wanayogonjwa yote yatoweke mjina lako Yesu Kristo. Magonjwa yote walio nayo yatoweke mjina la Yesu Kristo. Laana zote walizokuwa nazo zitoweke, mikoshi yote waliokuwa nayo yatoweke, umaskini waliokuwa nao utoweke, na kila vitu vyote ambavyo vilikuwa vikizuru maisha yao na maisha ya jamaa zao vyote vitoweke mjina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimekaribisha Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao.
Waongozwe na wewe Baba, uwakubali mjina la Yesu, amina.